Ah Ping ni mwanamitindo wa kutengeneza nywele, amefungua biashara yake baada ya hatua ya kusitisha shughuli zote katika mji wa Wuhan kwa sababu ya janga la korona kuondolewa. Lakini saluni yake haina wateja, kunaonekana viti vitupu na hofu kubwa juu ya maambukizi mapya inaendelea kutikisa mji. Watu wakianza kutoka nje, huenda maambukizi mapya yakaongezeka. Nina wasiwasi na hili, anasema Ah Ping. Mji wa Wuhan umeanza kupata afueni baada ya kukumbwa na mlipuko wa korona na kuondoa hatua kali za kufunga biashara kutokana na janga hilo. Lakini ufunguzi wa shughuli zote katika mji huo unakwamishwa na hofu ya kupatikana maambukizi mapya. Dai Zengking, mtaalamu wa magonjwa ya akili, analinganisha athari za kiakili za janga hilo na majanga mengine mabaya kama tetemeko la ardhi.
而这次公共卫生事件呢，这个 病毒它始终存在，那人们也 看不见，所以呢，它 是一个比较长时间的一个应急。
Kuwepo na tukio hili la afya ya umma, virusi vipo wakati wote na watu hawawezi kuviona. Inatisha.
就是我 用一个比 较 专业的词来表达，是一个比较长 的时间的一个威胁。
Kwa hiyo ni dharura ya muda mrefu. Neno sahihi la kitaalamu ni kwamba ni tishio la muda mrefu.
所以 感觉到人会 感觉到时时都会，
Kwa hivyo kwa wale ambao wamepitia hali hii watahisi kama hawawezi kupumzika.
就不能够 放松，这个对人的心理压 力会大。
Ina athari kubwa sana kwenye afya ya akili ya watu.
Biashara nyingi na shule bado zimefungwa. Wateja waruhusiwi kula chakula wakiwa ndani ya migahawa. Baadhi ya mitaa bado imefungwa. Wakazi wanatakiwa kuonyesha kwamba afya yao ni nzuri kupitia app iliyowekwa kwenye simu zao za mkononi kila wanapoondoka majumbani kwao, wanapotaka kutumia usafiri wa umma au kuingia kwenye maeneo yenye watu wengi.
所以，这个应急呢，可能不单纯的 是对手术 病人和这个 死难者的家属有 重大的这个心理的阴影，可能对
Janga hili likimalizika, moja kati ya matatizo makubwa yatakaokabili mji wa Wuhan ni kurejea tena kwenye maisha ya kawaida. Kwa sababu ya kukaa nyumbani muda mrefu, mazoea ya kila siku ya raia kubaki nyumbani, uelewa wao wa usalama, namna wanavyoendesha shughuli zao za kila siku, pamoja na kubadilika tabia ya kulala, yote haya yanaleta mkanganyiko.
大的社会都 会有心理应急。
Dai ameonya pia juu ya athari za kiakili kutokana na habari za uvumi kuhusu COVID-19.
疫情过后，武汉面对的困难就是 第一个呢，就是 一 个重新的适应，再适应。
Kuna uvumi mwingi na uvumi huu unatisha. Uvumi huu sio habari sahihi, lakini unaweza kuhatarisha afya ya watu na kuwachanganya.
因为 这个长期待 在家里面，他 的这种生活的这种习惯，这个安全意识，这种活动的这种方式，和这个睡眠。
Watu wanaposikia uvumi fulani, inaweza kuwaletea hasira au hofu au wasiwasi. Wanaweza hata kudanganywa.
Kwa hivyo hali inaweza kuwa ngumu kwa muda mrefu kabla ya maisha kurudi kwenye hali ya kawaida kwa watu wa mji huu wa Wuhan. Patrick Nduwimana, VOA, Washington.